Celebrate. Kwa sababu waliokuwa wanaibiwa ni sisi. Uliokuwa unanyang'anya waume zao wako hapa duniani. Sasa mbinguni wanasherekea. Uliwahi kuwaibia waume zao? Uliwahi kuchukua nani salari zao? Waliwahi kulipia renti yako? Waliwahi kufanya chochote? Wakati muharibifu ulikuwa ni wewe. Ukiokoka tunapaswa tukuulize mara mbili mbili. Tukuulize mara mbili serious kabisa. Umeokoka serious kabisa, serious. Utuambie hebu tuambie ukweli, tunataka kuweka sherehe, tunataka kucelebrate. Serious kabisa, umeokoka. Kwa hiyo sasa hivi waume zetu wako salama na salari zao. Kwa hiyo wake zetu hata wakipita mbele yako utawaona kama tukutuku na bajaji na boda boda. Kwa hiyo sasa hivi hautatusumbua tena. Ndio tukate keki tukulishe, maana tumekombolewa. Maana maisha yetu sasa yako salama. Aliyekuwa muharibifu ameshakata shauri. Hebu mwangalie tena jirani yako, muulize, umeokoka kweli? Tuweke sherehe. Amen. Alafu Biblia inasema mbinguni wanaahirisha kila kitu, wanaweka sherehe. Wakati huyu mtu aliyekata shauri hajawahi kuwaibia, hajawahi kukaa nao, hajawahi kuwafanyia uharibifu wowote. Ndio maana nawaambia, yani unapogoma kuokoka sio tu kusema kwani mimi nisipookoka yanawahusu nini? Yanatuhusu. Yaani tukiishi na wewe ambaye hujaokoka tutateseka. Utatuongezea gharama ya maisha. Maisha haya tunayopitia ni magumu kwa sababu yako wewe. Nimeona pale wakati tunaingia pale, Bishop ameweka geti la maana. Tuulize swali, kuna wakati unatorokaga mpaka umejiwekea geti pale. Kilichofanya uweke geti ni nini? Si ni majambazi hawa, si ni wezi hawa, si ni hawa watu ambao wanatufanyia fujo, walikuongezea gharama. Na hapa ndani kuna ulinzi, watu wanalipwa. Hivi wote tungekuwa tumeokoka, kulikuwa na haja ya ulinzi? Kulikuwa na haja kuweka magiri, mavyuma, mavitu gani? Mpaka sasa badala ya kusali kanisani ni kama tuko gerezani. Kwa sababu unaangalia humo machuma yalivyochomolewa. Ina maana memba huwa mnatorokaga mkiwa kwa service. Mbona mmewekea machuma hayo? Lakini sio nyie, wako wezi, wako majambazi, wakora, wametuongezea gharama. Amen. Kwa hiyo tutakuwepo mahali hapa. Nataka tueleze namna ambavyo watu wenye kiburi wanavyozitesa familia zao. Familia. Watu walio na kiburi wanavyotesa chachi zao. Kwa sababu kumtunza mtu mwenye kiburi akawa memba wa chachi yako, pastor, utaisoma namba. Ndio maana kuna kitabu nakiandika, kuna kingine naandika habari ya mambo ya mahusiano, kina kichwa kinasema huyu ndiye kiumbe. Yaani huyo jirani yako unapaswa umjue alivyo. Huyu ndio kiumbe mwanadamu. Kile kitabu nimechambua maisha ya mwanadamu na tabia zake. Lakini kuna kitabu kingine ambacho nimekiandika special kwa ajili ya mabishop na mapasta. Kina title inasema poleni wachungaji na maaskofu. Yaani kwamba mna kibarua kigumu. Nimeamua niwape pole kwa sababu wana kazi ngumu ya kutunza watu wasiotunzika. Unajua kutunza kiumbe kinaitwa mwanadamu lazima uwe genius. Hivi hivi, waangalia tu hata kichwa cha jirani yako, kutunza hicho. Unamuonaje unavyomuona, halafu kae naye akuelewe. Sio kitu rahisi. Ndio. Kutunza kiumbe kinaitwa binadamu kunahitaji Mungu akupe neema. Ndio maana nawaambiaga watu kuna wokovu wa aina mbili unapaswa kuokoka. Wokovu wa kwanza uache dhambi. Wokovu wa pili jinsi ya kuishi na kiumbe huyu. Ndio maana tunaandaa mafundisho haya ili tuweze kukusaidia. Na unajua Tukiyasema hadharani itakusaidia na wewe mwenye stress ili kujua, maana wakati mwingine unafikiria ni wewe tu umekosea kupata husband, umekosea kupata wife, umekosea kupata watoto, mbona wako na kiburi kiasi hiki, mbona mume wangu na kiburi kiasi hiki. Unafikiria ni wewe peke yako, lakini nikiyaweka haya yote hadharani ndipo utakapojua kwamba mnaoteseka mko wengi. Na Biblia inasema farijianeni kwa maneno hayo. Amen. Ili ukitoka hapa uwe unajifariji kwamba hey, mchungaji Mgogo ameyajuaje? Kumbe basi tuko wengi. Umewahi kuwakuta watu ambao wana shida inayofanana, halafu wakikutana wanavyofarijiana, wananunuliana na soda, wana nini, wanatiana moyo, kwa sababu farijianeni kwa maneno hayo, maana wanajua kumbe tuko wengi, kumbe tuko wengi. Umewahi kuwakuta watoto walioferi standard 8 wakikutana wasikia ulitoboa, we, nilikwama, ule mtihani ulikuwa mgumu, kweli, wanapeana tano, kaa kunywa na soda kidogo. Kwa mwenzake anafarijika kwamba tulioferi tuko wengi. Umewahi kuwakuta wadada ambao ndoa zilishawashinda waka give up, halafu wakakutana sema mnaendeleaje? Yalinishinda na wewe, na mimi mwenyewe kuishi na wanaume hawa, Wanafarijiana, wananunuliana nyama na soda, wanakula, wanapeana tano, wanafarijiana kwa maneno hayo. Amen. Eti wachungaji, mkionana nyie ambao makanisa yanawasumbua, mna Wakristo wakorofi, halafu wanakusumbua, halafu mkaonana na mwenzako, si kuna maneno huwa mnafarijianaga kwamba kutunza memba kunahitaji neema. Sema na wewe wanakusumbua sana. Yaani kuna wengine wamehama, kuna mmoja amekata na kanisa ameenda, kuna wengine wanafarijiana, wanatiana moyo, anasema kula kidogo na kapoko, asante. Kwa wanashusha na kasoda kabaridi. Farijianeni kwa maneno haya. Kwa narudi nyumbani hana stress tena. Kuna wengine, kuna mmoja nilikuwa namtia moyo juzi. Kuna watu wamekata kanisa lake wameenda nalo. Sasa akawa na stress. Nikamwambia ndugu, usiwe na stress. Haya masuala ya makanisa kukatwa hukuanza wewe. Nikasema hata kanisa la askofu mkuu, mnamfahamu askofu mkuu? Mnamfahamu askofu mkuu? Ni nani? Mungu Baba. Huyo ndio askofu mkuu. Yesu ndio mchungaji mkuu. Roho Mtakatifu ni shemasi mkuu. Sasa nikawaambia hata kwenye kanisa la askofu mkuu kuna mtu alikata kanisa kaondoka nalo. Sasa sembuse wewe hapo unayechoma mahindi hapa, sembuse wewe ambaye una nani, alafu ndo una paniki wameondoka na kanisa. Mwenzio walitoka na theluthi ngapi? Na aliyebeba hakuwa mtu wa mbali, kiongozi wa sifa, kiongozi wa praise aliondoka na theluthi. Hawa mnaita mapepo, toka pepo, toka pepo, walikuwa memba wa askofu mkuu kule juu. Alikuwa huyu mnamuita shetani, alikuwa kiongozi wa sifa. Lilikuwa kanisa lenye nguvu, sifa za moto. Kakata, kaondoka nalo. Nikamwambia ndugu, farijianeni kwa maneno haya. Hata Mungu mwenyewe alikatiwa kanisa lake likaondoka. Sasa fikiria Mungu mwenyewe kakatiwa kanisa likaenda. Alafu sembuse wewe hapo unakula hapa na nini magrapes, ndio useme kanisa lako hautakaa na watu wa korofi korofi. Hao wapo. Ndio maana nawaambiaga wachungaji, Bishop Kokonyo anajua. Nasema ukiongoza kanisa kutoka Januari mpaka Disemba, kama una memba wenye akili wakuchukua wakupeleke Sauzi ukapumzike, wakupeleke Uingereza ukapumzike wewe na mama, ukakae angalau wiki moja mwezi, upumzishwe stress zote, halafu uje urudi tena uanze upya na viumbe hawa. Sio kitu rahisi. Amen. Kwa hiyo napoleta mafundisho haya muwe mnaelewa Kuna watu wanateseka na hawana pa kusemea, hawana wa kumwambia. Kila anaumia yeye mwenyewe moyoni, yuko na ma-stress. Ndio maana kuna watu barabarani unampigia honi hata hakusikii, unafanya hivyo wala hakusikii. Sio kwamba na kiburi, wengine stress ya mume wake, stress ya mke wake, stress ya familia zinamsumbua, anakaa na watu wana kiburi na hajui atamalizana nao lini. Unajua, bora mtu akufanyie kiburi kazini, kwa sababu ukimaliza kazi unarudi nyumbani. Lakini mtu akikufanyia kiburi kwenye familia, unaenda wapi? Unaenda wapi? Kwa sababu familia pale ndio kwenye faraja, pale ndio upate comfort. Mtu awe ameondoa stress zako pale, alafu ma stress unayapata hapo, unaenda wapi? Na bahati mbaya wako watu ni wababe, yaani mbabe. Mke wake hawezi kusema chochote, mume wake hawezi kusema chochote. Nimekuja mbabe mwenzako sasa, wiki hii tutanyoshana. Nimekuja mbabe ambaye sikuogopi wala huwezi kunitisha. Nataka tu nikwambie namna ambavyo wenzako wanateseka na wewe kwenye familia. Hawawezi kukuambia si una vihela hela, hawawezi kukuambia si wewe ndio unaleta vyakula, hawawezi kukuambia. Kwa hiyo wanateseka kimya kimya. Naomba wiki hii usinikimbie. Usinikimbie, tunyoshane. Wanafamilia wako wapumzike, wapate tulizo la moyo. Maana sasa hivi wanateseka. Mume wako anateseka, mama hawezi kusema. Nawaambiaga siku zote, unajua watu wanafikiri ni wanaume tu ambao ndio wababe. Siku hizi Bishop, kuna tumama hatari. Tunanyanyasa waume zao na wanaume hawana kwa kwenda, kwa sababu kwa nature ya mwanaume aliumbwa kuteseka, kwa sababu hata kinyanyaswa hawezi kusema kokote. Kwenye maisha yako Bishop, ya kufanya watu counseling, uliwahi kutana na wanaume wangapi wanaojieleza matatizo? Yaani akifika anapanga kabisa kuja kujieleza anavyoteswa na bibi yake, lakini anafika kwenye mlango wa nani anasema, hey, yani ndo nijieleze kwa mwanaume mwenzangu? Kwa Bishop anamwambia ingia. Una shida yoyote? Ah, no, ila tunaomba maombi tu, tunaomba maombi. Utuombee, mimi na familia yangu yote kwa ujumla, pamoja na mke wangu. Shika hilo, shika hilo, hilo la mwisho, hilo la mwisho ndio shika. Kwa sababu wanaume, hebu niambie wanaume wangapi ambao wameenda kwenda polisi? Kwenda ufike pale polisi, useme polisi, naomba unisaidie. Nini? Niko na matatizo. Matatizo gani? My wife. She's beating me. Unaweza ukajieleza kwa polisi kwamba mke wangu ananipiga, au mke wangu ananigomea, au mke wangu ananifanyia hivi. Utaanzia wapi? Hiyo statement unaandikaje kwanza? Kwa ndio maana wanaume wengi wanateseka, lakini hawana pa kusemea. Wanajikuta wanaumia tu. Sasa angalau tuje sisi akina Mgogo tukuambie wewe mama, unamtesa baba wa watu, hana kwa kwenda. Na wengine mlishafunga na ndoa hapa. Bishop alipiga misumari ni ndefu, akasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Lakini Bishop hakujua kwamba anaunganisha baba wa watu mpole na kamama kaboko haramu ambako katamtesa na kumunyanyasa. Na tumama tukorofi, sijui tufanyeje, kwa sababu hata kakiolewa ili usikaache, tunazaaga haraka haraka. Yaani unakuta katoto miaka kamebeba mwingine, kamebeba kana vitoto vitatu vimepanga uto.
Waraka wa Waebrania. Ndio nakaribia kumaliza. Leo si nimewaambia tunaweka nani tu introduction, tufahamiane, mjue kwamba nimefika. Muulize jirani yako, kwa utangulizi huu kesho upo au ndio? Maana watu wanasema kama hajaanza kufundisha na huu ndio utangulizi, hivi sasa kesho itakuwaje sasa? Kwa kuna watu kesho watadisappear, watahepa, watamwambia bishop kuna wagonjwa, tumefiwa, yani anatengeneza misiba ya kukwepa asiwepo hapa. Tumesema Waebrania, Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 12 mstari ule 14 na 15. Anasema, umeshaipata Waebrania? Maana wa Kenya nyie ni Kiingereza kitupu tu. Mnajidaigi wazungu wakati nyie Wakamba tu, Wakisii, Waluhya, wa nini nye, Wakikuyu. We ni Mkenya tu. Umewahi kutana na Wakenya hata lafuzi anataka kuongea kama Kizungu. Wewe utakuja kutengeneza kansa isiyo na sababu wewe. Wewe ni Mkenya tunakujua, alafu unaongelea pwani. Wewe. Uingereza kwenyewe hujawahi fika. Haya. Mlango 12, 14 na 15. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na nini? Kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari wa 5. Niwape mistari mingi mingi kidogo. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari ule wa 5. Anasema mwandishi, waraka wa kwanza wa Petro, Peter, mlango wa 5 mstari wa 5. 5 5, mbona mnashangaa? Kwani hakuna mstari wa 5? Si upo eh? Waraka wa kwanza wa Petro, umeshafika? Umeshaweka na huko au uko pale? Alafu mlango wa 5 mstari wa ngapi? Wa 5. Anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye nini? Wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kumbe Mungu mwenyewe hata yeye hawapendi wenye nini? Nimesema kuanzia kesho nitafundisha namna au jinsi ambavyo dhambi ya kiburi inavyozitesa familia za watu, namna ambavyo familia zinavyoteseka. Unajua duniani kuna makundi ya watu watatu ambayo ukifaulu kuishi nao una neema kubwa. Kundi la kwanza ni la mtu mwenye kiburi. Kwani kilichomfanya shetani aondoke mbinguni ni kitu gani? Na niliwahi kuwaambia wale wanaofuatia mitandaoni, kuna aina za viburi aina tatu za viburi hatari. Viko viburi vingi, lakini kuna aina ya viburi. Hivi nikisema kiburi mnaelewa? Maana nyewe wazungu. Kiburi kwa kizungu tunasemaje? Unaona mnavyoitamka vizuri. Kwa hiyo kiburi, kuna aina tatu mbaya za viburi.